Yes.
Mwaka 1978 katika ardhi ya Ghana, Uganda the Cranes walifika fainali ya michuano ya AFCON na kuweza kupoteza mbele ya wenyeji Ghana bao 2-1. Imepita zaidi ya miaka 35. Hii leo katika kampeni nyingine AFCON, Uganda the Cranes chini ya kocha Popot, raia wa Ubelgiji ambaye ndiye kocha mkuu wa kikosi hicho, leo hapo uwanjani kuinoa kwa kipiga dhidi ya national team ya Tanzania kwa maana Taifa Stars. Inakwenda kuwa mechi ya aina gani? Kwa sehemu moja ama nyingine, yamezungumzwa mengi jana katika mkutano na waandishi wa habari na hawa walimu. Niko hapa na Usama Hamisi Usama, mimi ni Leopard John. Tunakwenda kuzungumzia mchezo wa East Africa Derby au wengine wamekuwa wakiuita kama dabi ya CECAFA. Inakwenda kuwa mechi ya aina gani? Niko hapa na Lusamwa Hamisi Lusamwa. Lusamwa, leo katika mchezo wa AFCON kundi C, Uganda the Cranes wanawakaribisha Tanzania Taifa Stars katika kuelekea kile ambacho kila timu inahitaji. Inakwenda kuwa mechi ya aina gani? Kuachilia mbali mechi ni mchezo wa dabi na dabi haijawahi kuwa rahisi.
Yeah, ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Ni mchezo mgumu kwa Uganda, lakini pia ni mchezo mgumu kwa Tanzania kwa sababu timu yoyote itakayopata matokeo ya ushindi itakuwa inaendelea kuweka hai matumaini yao ya kuingia kwenye hatua ya 16 bora. Ni mchezo wa mwisho ndio utaenda kuamua hatima ya yule atakayekuwa ameshinda leo. So ni mchezo ambao kila timu inaupa umuhimu wa aina yake. Watanzania tunatamani kushinda kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mashindano ya AFCON. Lakini Uganda kushinda kwao sio story. Kama timu imesha ku make it to the final, maana yake ni kwamba imeshashinda tayari. Kwa hiyo nadhani huu mchezo Tanzania tuna uhitaji zaidi kuliko Uganda wanaweza kuwa na uhitaji, kwa sababu tunahitaji kwa mara ya kwanza walau tupate ushindi. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni mchezo ambao utakuwa na tension kwa timu zote mbili, kwa sababu Uganda wanaamini wako much better kuliko sisi, na sisi tunaamini tunawamudu na tunaweza tukapata matokeo kutoka kwao. Kwa hiyo umakini utakuwa mkubwa, lakini kuna kitu ambacho ni cha kipekee. Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amecheza dabi ya Kariakoo, na dabi ya Kariakoo ndio mchezo wenye intensity ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Khalid Aucho amecheza Dar es Salaam Derby ambayo inakutanisha Young Africans dhidi ya Azam Football Club, na ni mchezo mwingine wenye intensity ya juu, na almost asilimia 60 mpaka 90 ni wachezaji wale ambao tayari wameshashiriki ligi kuu Tanzania bara ndio wako kwenye kikosi cha timu ya taifa, isipokuwa wachache tu, maybe tunaweza kusema Alalakia, Mombwa na Kevin John, hao ndio hawajashiriki ligi kuu Tanzania bara, but the rest wameshiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kuna namna ambavyo zile tabia za wachezaji wa Tanzania Khalid Aucho anaweza akawa anazifahamu, lakini pia anakutana na wachezaji ambao amekuwa akikutana nao mara nyingi, hasa kwenye eneo la kiungo. Ataenda kukutana pale na Baka, atakutana na Faisal Salum, anaweza akakutana na Himid Mao, sorry, anaweza akakutana na Novatus Dismas, ingawa Dismas aliondoka ndo Khalid Aucho baadaye akaja, lakini bado kuna testi ile ambayo Khalid Aucho anaifahamu. Kwa hiyo sio mchezo ambao utakuwa mwepesi sana kwa upande wetu. Ni mchezo ambao unahitaji umakini sana ili tuweze kupata matokeo ya ushindi.
Hii inakwenda kuwa mara ya sita kwa timu ya taifa ya Tanzania. Hii inakwenda kuwa mara ya sita kwa timu ya taifa ya Uganda kuweza kushiriki kwenye hii michuano, and then ikiwa ni mara ya nne kwa Taifa Stars kushiriki kwenye hii michuano. Unaweza kusema kwamba by experience Uganda wametuzidi kwa sehemu moja ama nyingine. Je, hichi kinaweza kuwa chachu ya mchezo wa leo kuwa tofauti na Uganda kuonekana kuwa juu kwa sehemu moja ama nyingine kuliko Tanzania?
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao kila kukicha una evolve, yani haubaki kuwa ule ule. 2019 tulicheza kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 kupita. 2023, if I'm not mistaken, tulicheza huko Ivory Coast. 2025 tunacheza.
Huko Morocco. Hatuko vile vile, tumeshabadilika. UGANDA hawawezi kuingia uwanjani wakitegemea experience yao ambao wameipata kwa miaka 6 tofauti ambao wameshiriki haya mashindano, kwa maana mara 6 tofauti. Cha kwanza kabisa wachezaji sio wale wale, so hakuna sehemu ambao wanaweza wakanufaika na experience kwa sababu wachezaji kuna mabadiliko yametokea makubwa sana. Kwa hiyo hakuna mahali popote pale kushiriki kwao mara 6 inaweza ikawa ni advantage kwao dhidi ya Tanzania, kwa sababu moja tu, hiyo mara 6 ni vizazi tofauti tofauti ambao wameshiriki haya mashindano. Kwa hiyo sio kigezo cha UGANDA kupata matokeo ya ushindi eti kwa sababu wao wameshiriki haya mashindano mara nyingi. By records itabakia kusomeka hivyo, wameshiriki mara 6, sisi tumeshiriki mara 4, mara 2 zaidi yetu. Lakini haitaondoa ukweli kwamba mpira umeshabadilika. Mpira hauendeshwi na historia. Mpira unaendeshwa na current events au current performance ndizo zinazouendesha mpira. Kwa hiyo mimi sina hofu hata kama wangekuwa wameshiriki mara 100 zaidi yetu. Lakini leo ni mchezo mwingine ambao watapaswa kuja kutukabili tofauti na walivyokuwa wakicheza michezo iliyopita.
Tuliona rotations kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwenye ule mchezo, Mwalimu Gamondi akiingia na mkakati ambao watu wengi walikuwa hawategemei katika eneo la namba 10, akaanza na Charles M'Mombwa kutokana na Faisal Salum kukosekana kwenye kikosi. Hii leo Faisal Salum huenda akawa sehemu ya kikosi mara baada ya kadi yake ya njano kumalizika. Pengine tutegemee mwalimu akifanya rotations kwenye kikosi kutokana na kile ambacho kilianza mchezo uliopita dhidi ya Nigeria, au mwalimu ataingia na kikosi kile kile ambacho alianza nacho katika mchezo wa Nigeria na watu wengi kusifia kwamba ilikuwa ni mchezo mzuri.
Kwanza tunahitaji matokeo ya ushindi, na kama tulicheza vizuri dhidi ya Nigeria, I think anaweza akakopi na kupaste kikosi kile kile, isipokuwa kama kutakuwa kuna injuries. Lakini kama hakutakuwa na injuries, asilimia 60 mpaka 70 atakopi na kupaste kikosi kile kile ambacho alichoanza nacho kwenye mchezo dhidi ya Nigeria. Kwa hiyo wote tunafahamu ubora wa Faisal Salum, ni bonge moja la mchezaji, lakini in terms of exposure utamweka chini ya Charles M'Mombwa kwa sababu M'Mombwa tayari yuko Europe, anacheza competitive leagues kuliko Faisal Salum, lakini hata kwenye dribbling skills M'Mombwa anaonekana kuwa bora kuliko Faisal Salum. Kwenye attacking mind yuko more attacking minded M'Mombwa kuliko Faisal Salum. Kwenye pace ana kasi kuliko Faisal Salum. Kwa hiyo inawezekana tukaishi kwa mazoea kwamba Faisal Salum mchezaji mzuri, Faisal Salum hivi, Faisal Salum vile, lakini sitakuwa surprised wala sitakuwa kwenye boti la watakao amua kumlaumu mwalimu kama ataamua kumwanzisha M'Mombwa alafu Faisal aanzie benchi, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90, alafu tuna injuries zinaweza zikatokea, anaweza akafanya substitution na baadaye Faisal Salum akaingia, lakini I expect atakopi na kupaste kile kikosi kilichocheza dhidi ya Nigeria.
Ukija kuangalia kwenye CV za walimu, kwa maana nazungumzia experience za walimu, Miguel Gamondi, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, experience yake kubwa ambayo ameshawahi kuiexpose mbali na Taifa Stars, ameshawahi kuwa kocha msaidizi kwenye benchi la timu ya taifa ya Burkina Faso miaka ya 2002. Na ukimzungumzia coach wa UGANDA kwa maana ya Paul Put, Mbelgiji huyu ana experience ya kufundisha zaidi ya mataifa matano tofauti barani Afrika kama kocha mkuu, kwa maana ameshawahi kufundisha Guinea, Gambia, Burkina Faso, Kenya, Guinea, lakini pia safari hii yupo na timu ya taifa ya UGANDA, lakini pia ameshawahi kufundisha nje ya Afrika kama kocha mkuu akiwa na timu ya taifa ya Jordan. Pengine unaona ama unaweza kuona hapo levels za hawa makocha wote wawili katika nyanja za kuwa kocha wakuu wa timu za taifa. Pengine tutegemee kuweza kuona mbinu za mwalimu Paul Put na ile experience ambayo yuko nayo huenda ikainufaisha UGANDA kwenye mchezo wa leo.
Mpira wa miguu binafsi napata shida sana kuamini kwenye experience.
Wajua, mimi kuna namna ambavyo nautazama mpira wa miguu, inawezekana nautazama tofauti na wengine wanavyoutazama. Mimi siamini kwenye experience kwamba huyu amecheza hiki na hiki, ameshafanya hiki na hiki, afu ndo kije kiamue matokeo ya mchezo husika. Inawezekana akakutana na scenario kama hiyo hiyo ambayo amewahi kukutana nayo huko nyuma na akatumia idea ile ile kusolve hili tatizo kwamba kwenye mchezo fulani nilizidiwa kwa staili hii, nikafanya hiki na hiki. Lakini inaweza katokea scenario ile ile, aina ya wachezaji unaocheza nao sio wale uliokuwa kucheza nao, aina ya benchi la ufundi unaokabiliana nalo sio lile ambalo ulilokabiliana nalo. So sometimes mimi napata shida kuamini kabisa experience inaweza ikawa na sehemu kubwa ya kuamua mchezo wa mpira miguu, hasa kwa mwalimu. Kwa wachezaji to some extent inaweza ikawa na affect mchezo, lakini kwa walimu ambao wamekaa benchi wanatoa maelekezo kwa wachezaji walioko uwanjani ni ngumu. Tuchukulie mfano, Paul Put yupo Afrika muda mrefu. Hivi ni kweli tukimleta Mikel Arteta, Paul Put atamshinda Mikel Arteta kwa sababu yeye yupo Afrika muda mrefu? Kwa sababu knowledge ya Arteta ipo juu ya Paul Put. Labda Arteta anaweza kaangushwa na timu dhaifu atakayokuwa nayo, lakini akiwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete the same level na wale ambao walionao Paul Put, Arteta atashinda hii mechi kwa sababu ana knowledge ya ziada, ana knowledge ya juu kuliko Paul Put. So kama Gamondi darasani yuko much better kuliko Paul Put, mchezo wa leo utakuwa mwepesi na mgumu, utakuwa mwepesi kwa Gamondi na mgumu kwa Paul Put. Lakini kama Gamondi hayuko vizuri darasani, kwa maana upstairs hayuko vizuri kama Paul Put, tutapoteza mchezo. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kusoma na kureact kulingana na namna ulivyo usoma. Lakini wakati unaisoma timu yako, unaisoma na timu pinzani. Sasa inawezekana wewe ukareact kutokana na timu yako inavyocheza, halafu na yeye akaja kureact baada ya wewe kuwa umereact, bado atakuwa outshine. Kwa hiyo mimi naamini zaidi kwenye brain, sio experience. Kwa hiyo Paul Put ana muda mrefu anafundisha timu za taifa, ameishi Afrika muda mrefu, anafahamu tamaduni za mpira wa Afrika, lakini mpira wa miguu ni it's all about science, ni computerized. The way ambavyo Miguel Gamondi atakavyoisoma timu, atakavyoamua kuipanga, ndivyo ambavyo atakavyopata matokeo. Experience to me has nothing to offer kwenye results.
Na mtazamaji wa Anwaary TV, leo katika uwanja wa El Medina huko katika nchi ya Morocco inakwenda kupigwa dabi ya Afrika Mashariki. Timu ya taifa ya Uganda The Cranes hawa Korongo, ambapo wao wanatokea katika taifa ambalo ni jumlisha 253, wanakwenda kuipiga dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika taifa ambalo kodi yao ni jumlisha 255. Hawa ni ndugu zetu, hawa ni majirani zetu, hata pia wana uwezo mzuri tu wa kuzungumza Kiswahili. Pengine inakwenda kuwa mechi aina gani? Usikose kutazama mchezo wa leo ambao majira saa 2:30 ndio mchezo huu utakwenda kupigwa. Umesikia uchambuzi uliotukuka kutoka kwa Lusamwa ambaye yeye amekuelezea kwamba experience haimati katika mchezo wa mpira wa miguu. Naitwa Leopard John na hii ilikuwa ni Ladha za Afrika. Hadi wakati mwingine, nikwambie tu kwa heri kwa sasa.